Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Je, ulifahamu safari ya maisha yake mtangazaji Hussein Mohammed wa Citizen TV na mambo aliyoyapitia mpaka kufika alipo sasa hivi na kuteuliwa kama msemaji wa Ikulu ya Rais? Basi utakachokisikia leo kitakushangaza sana. Kabla nikujuze yote, ningekuomba uchukue sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Basi mpenzi mtazamaji, mnamo mwaka wa 2014 Hussein Mohammed aliweza kumwoa Malyun Mohammed katika sherehe ya kitamaduni ya Kiislamu iliyofanyika ndani ya Masjid Nur Kusini C pale mjini Nairobi. Mnamo wa 2019 alihitimu na shahada ya uzamili ya diplomasia na masomo ya kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Baada ya kuhitimu kutoka chuo kikuu, alitafuta kazi na kutuma maombi kwa vyombo vya habari vyote alivyovijua. Alipokuwa akingoja kazi, alinunua kamera ya DSLR na kuanza kufanya matukio kama mazishi, harusi na hafla za chuo kikuu. Baadaye, Hussein alipata mahojiano na mtandao wa televisheni ya Kenya yani KTN, na huo ukawa mwanzo wa taaluma yake katika tasnia ya habari. Hussein alijiunga na Citizen TV mnamo mwaka wa 2008 kama mtangazaji wa habari na mtangazaji wa kipindi, na alifanya kazi katika kituo hicho kwa mwongo mmoja. Basi mnamo mwaka wa 2019 Oktoba, Hussein alitangaza kuondoka kwake kutoka Royal Media Services huku akisema kuwa imekuwa safari nzuri na kuwashukuru watazamaji kwa sapoti yao na vilevile kumshukuru SK Macharia na wote waliomshauri katika kituo hicho. Alipotoka nje ya jumba la habari, watu wengi walimwagia sifa kemkem kutoka kwa Wakenya, kinara wa ODM Raila Odinga hadi kwake Rais William Ruto. Hussein alisema kuwa alikuwa akipumzika kutoka vyombo vya habari ili kushughulikia miradi mingine. Mnamo mwaka wa 2020 iliripotiwa kuwa alihamia katika utaalamu na alikuwa sehemu ya mradi mpya uliofadhiliwa na serikali ya United States Agency for International Development, yani USAID. Mwanahabari wa zamani wa KTN Yusuf Ibrahim alisema kuwa yeye na Mohammed walijiunga na mradi huo Resilience Learning Activity kibinafsi kama washauri. Mnamo mwaka wa 2018, Hussein alishinda tuzo ya mwanahabari bora wa mwaka katika tuzo za Somali Glamour Awards. Mnamo mwaka wa 2019 alipokea Moran of the Burning Spear aliyotunukiwa na Rais Uhuru Kenyatta. Siku ya jana mwaka huu wa 2022, Hussein Mohammed ameweza kuteuliwa kama the State House spokesperson wake Rais William Ruto. Na basi mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media.